بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi na watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangalia juu ya mada za fani ya fiqhi, tukiwa katika mada za kidato cha nne. Katika kipindi kilichopita tuliangalia namna ya talaka, talaka ni kitu gani na nani mwenye haki ya kutoa talaka. Tuliona kwamba kuna wakati mume ndio ana haki ya kutoa talaka, pia mwanamke ana haki ya kutoa talaka, na pia kuna aina ya tatu ya makubaliano baina yao wawili kukubaliana kuachana, na nyingine ni mahakama kuweza kuingilia kati na kuvunja ndoa. Katika kipindi cha leo tutaangalia juu ya aina za talaka ambazo kipindi kilichopita tulitaja tu kwamba kuna talaka rejea na talaka isiyorejewa. Katika kipindi cha leo tutaangalia juu ya talaka rejea ni kitu gani. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi. Nini maana ya talaka rejea? Talaka rejea ni mkusanyiko wa aina yoyote ya talaka ambayo inampa mtu fursa ya kumrejea mkewe baada ya kumpa talaka na baada ya kuona kuwa kuna haja ya kusuluhishana na kurejeana. Kwa hiyo katika talaka rejea ziko za aina mbili kuu. Ya kwanza ni talaka moja ambayo inaitwa talaka ahsan, na ya pili ni talaka mbili ambayo inaitwa talaka hasan. Hizi ni kuu maarufu, lakini kuna nyingine tutazitaja. Nini maana ya talaka moja au talaka ahsan? Talaka hii hupatikana baada ya mume mwenye akili timamu kumtamkia talaka mkewe akiwa katika tahara, maneno ya kudhihirisha dhamira yake ya kumwacha, kama vile kusema nimekuacha. Baada itakapokwisha eda, mke huyu atakuwa ameachika kwa talaka moja. Kwa hiyo tamko la talaka moja linapatikana endapo mwanamke yuko katika tahara. Nini maana ya tahara? Tahara maana yake ni kipindi ambacho mwanamke hayuko katika hedhi au hayuko katika siku zake, na katika kipindi hicho cha tahara kinachozungumziwa hapa kutamka mara moja ni kile kipindi ambacho mwanamume hakuwahi kumwingilia mke wake katika kipindi hicho. Kwa hiyo baina ya hedhi na hedhi hapa katikati mume hajamuingilia mke wake, hajafanya tendo la ndoa, maana yake hapa akimwambia nimekuacha itahesabika kwamba hiyo ni talaka moja. Aina ya pili ya talaka rejea ni talaka mbili, ambayo kwa lugha nyingine inaitwa talaka hasan. Ya kwanza ni ahsan, ya pili ni hasan. Talaka mbili zinaitwa talaka hasan. Nini maana ya talaka hasan? Talaka hasan maana yake ni mume huamua kumwandikia au kumtaliki mkewe kwa kumwambia kuwa nimekuacha katika tohara ya kwanza, kisha kumtamkia tena kuwa nimekuacha katika tohara ya pili au katika tohara ya tatu. Mtu akisema namna hiyo, ama katika tohara ya pili au katika tohara ya tatu, zitahesabika kwamba hizo ni talaka mbili. Pia katika hii talaka mbili itahesabika kuwa ni talaka mbili endapo mume alitoa talaka ya kwanza kisha wakarejeana, ama kabla ya eda kuisha au baada ya eda wakarejeana tena, akiacha tena itahesabika kwamba ni talaka ya pili. Kwa hiyo talaka mbili ina namna kuu mbili za kupatikana. Ama mwanaume ametamka talaka ya kwanza katika tohara ya kwanza, kisha katika tohara ya pili au ya tatu akamtamka tena talaka, itakuwa ni talaka mbili. Au alitoa talaka moja kisha eda ikaisha au haijakwisha, wakarejeana, akaja akatamka tena talaka mara ya pili, itahesabika kwamba hizo ni talaka mbili. Na endapo eda imekwisha, mume anaruhusiwa kufunga ndoa tena na mke huyu baada ya hizi talaka mbili, kama bado hajaolewa na mume mwingine. Mwenyezi Mungu analidhihirisha hili katika sura ya pili aya 229 pale aliposema, talaka unazoweza kumrejea mke ni zilizotolewa mara mbili, kisha kumweka kwa wema au kumwacha kwa ihsani. Aina nyingine ya talaka rejea, kama nilivyosema, ziko aina nyingi, japo maarufu ni talaka moja na talaka mbili. Kuna hii talaka inayoitwa ila. Talaka ila maana yake ni talaka ambayo mume ataamua kumtenga mke zaidi ya miezi 4 kama ilivyobainishwa katika sura ya pili aya 226. Baada ya kipindi hiki, hata kama hakutamka ndoa itakuwa imevunjika. Akitaka kumrejea wafunge ndoa upya, na pia mke anaweza kudai talaka baada ya kipindi hiki endapo hana maagano yoyote. Aina nyingine ya talaka rejea ni talaka ya zihar. Talaka ya zihar maana yake ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika sura ya 58 aya ya kwanza na ya pili, pale Mwenyezi Mungu aliposema, Allah amekwisha sikia usemi wa mwanamke yule unayejadiliana naye sababu ya mumewe, anastahiki mbele ya Allah na anasikia majibizano yenu, hakika Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Na wale miongoni mwenu wawaambiao wake zao kuwa wanawaona kama mama zao, kwa hiyo wakaamua kujiepusha nao wasiwaingilie wala wasiwape ruhusa ya kuolewa na wanaume wengine, hao wajue kwamba si mama zao, na Allah ni mwenye msamaha mwenye maghfira. Kwa hiyo na wale waitao wake zao mama zao, kisha wakarudia katika yale waliyoyasema, wakataka kurejea wake zao na wakae nao kama mke na mume, basi wampe mtumwa uhuru kabla ya kugusana. Mnapewa maonyo kwa haya, na Allah anajua mnayoyatenda. Na asiyepata mtumwa basi afunge saumu ya miezi 2 mfululizo kabla ya kugusana, na asiyeweza basi awalishe maskini 60, kila mmoja kibaba kimoja, ambacho kibaba kimoja ni takriban kilo 1 kasoro. Mmeamrishwa haya ili mmuamini Allah na mtume wake, na hiyo ni mipaka ya Allah, na kwa makafiri iko adhabu iumizayo. Na nyingine anasema miezi 4 ikipita bila kutekeleza adhabu hii, mke atakuwa ameachika katika talaka ya ila, na mume anaweza kumrejea mkewe kwa kufunga ndoa upya kabla hajaolewa na mume mwingine, lakini pia kwa kutekeleza adhabu iliyotolewa. Kwa hiyo hizi ni talaka rejea, lakini ni talaka ambazo maana yake mume ana ruhusa ya kumuoa tena mkewe baada ya talaka kuisha. Aina nyingine ya talaka ambayo ni rejea ni talaka ya khul. Nadhani tulieleza mwanzoni talaka ya khul maana yake nini. Inapatikana pale mwanamke anapodai aachwe. Mwanamke atalazimika kumrudishia mumewe mahari ili iwe kikomboleo kwake. Wanaume wanaweza kusamehe mahari hiyo. Mwanaume haruhusi kudai mahari kama yeye ndiye aliyetoa talaka, kama ambavyo tunajifunza kwenye Qur'ani sura ya pili aya 229 pale Mwenyezi Mungu anaposema, wala si halali kuchukua chochote mlichowapa wake zenu isipokuwa wote wawili wakiogopa ya kwamba hawataweza kusimamisha mipaka ya Allah, yani hawataweza kuishi kwa wema. Basi mkiogopa kwamba hawataweza kusimamisha mipaka ya Allah, hapo ya kuwa hapana dhambi kwao mwanaume wala mwanamke katika kupokea au kutoa ajikomboleacho mwanamke. Hii ndiyo mipaka ya Allah, basi msiruke, na watakaoiruka mipaka ya Allah hao ndio madhalimu. Na Shaaban radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, mwanamke yeyote atakayedai talaka kwa mumewe bila kosa, hata harufu ya pepo imeharamishwa kwake. Kwa hiyo jambo hili japo anadai ni haki yake, atarudisha kikomboleo, lakini kama mume hakuonekana na tatizo lolote, basi itakuwa kwake yeye sio jambo zuri. Aina ya nne ya talaka ambayo inarejea ni talaka mubarat, ambayo inapatikana kwa makubaliano ya mume na mke kuachana kwa wema baada ya kuona kwamba hakuna maelewano katika ndoa.
Ina maana wanaweza kaachana, kisha baada ya muda akasema unajua tulifanya ujinga tu, hebu turudiane. Basi hii itakuwa ni miongoni mwa talaka rejea. Kipindi chetu kijacho tutaangalia juu ya talaka isiyorejewa, ambayo yenyewe talaka isiyorejewa ni aina tatu. Ya kwanza ni talaka tatu, ya pili ni talaka ya li'an, na nyingine ambayo tutakuja kujadili ambayo juu ya talaka tatu ambazo hupatikana katika mazingira tofauti. Hadi kipindi hicho tutakapokuwa tunaangazia juu ya talaka isiyorejewa, ni waageni kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.